Karibu tunapoendelea na somo letu kuhusu utambulisho wetu katika Kristo Yesu. Kwa Kiingereza tunasema my identity in Christ. Katika somo letu sehemu ya kwanza tulipotangulia, tumejifundisha kutoka katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mstari Wakorintho wa kwanza wa pili, samahani, mlango wa 5 mstari wa 17, neno lake Mungu lasema kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani mwa Yesu Kristo amekuwa kiumbe kipya. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Sikiliza, neno lake Mungu linasema tazama yamekuwa mapya. Neno lake Mungu latusisitizia haja yetu kama Mkristo kuweza kuyachunguza haya mambo ambayo yamekuwa mapya. Mambo haya ambayo yamekuwa mapya ni gani? Maana kuna utambulisho umebadilika ambayo Mungu anatuelekeza sisi tuweze kuangalia, tutazame mapya haya ambayo yamekuwa. Maana tayari kuna jambo limetendeka wakati mtu anapompokea Yesu Kristo. Watu wengi hawajajua nini iliyofanyika wakati mtu alipookoka, na wengi wanajiuliza wokovu ni nini. Katika somo hili tunajaribu kujibu swali hili: wakati nilipookoka nini ilinitendekea? Jambo ambalo tumeliona katika andiko hili, neno lake Mungu lasema yeyote akiwa ndani mwa Yesu Kristo anakuwa kiumbe kipya. Katika somo lililopita pia tuliweza kujadili kidogo kwa ufupi katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 23, Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa nanyi nafsi zenyu na roho zenyu na miili yenu, muhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo tunasema katika neno lake Mungu ni andiko hili pekee katika Biblia nzima inayoelezea vile mwanadamu alivyoumbika. Mwanadamu ni roho, ako na nafsi na anaishi katika mwili. Wewe si mwili na wewe si nafsi, lakini wewe ni roho, uko na nafsi na unaishi katika mwili. Kuelewa neno katika njia hiyo litakusaidia wewe kuelewa wakati neno lake Mungu linaposema yeyote aliye ndani mwa Yesu Kristo amekuwa kiumbe kipya, ni sehemu gani kati ya roho, nafsi na mwili ambayo Mungu huifanya kuwa mpya? Twaelewa si nafsi, maana twasema nafsi ni mawazo ya mwanadamu, hisia za mwanadamu na ile hali ya kutaka kutenda. Kwa Kiingereza twasema the mind, the will and the emotions. Kwa hivyo neno lake Mungu linasema kwamba ni vizuri kuweza kuelewa mtu akimpokea Yesu Kristo anakuwa kiumbe kipya. Na hivi ndio neno lake Mungu linavyosema katika kitabu cha Tito mlango wa 5 mstari wa mlango wa 3, samahani, mlango wa 5, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyotenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa kwa mara ya pili, kwa kufanya upya na Roho Mtakatifu. Je, mtu anakuwaje kiumbe kipya? Maandiko yanasema kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa mara ya pili, kwa kufanya upya na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Mungu hutuosha, yeye hutuzaa mara ya pili, na yeye hutufanya wapya kwa Roho Mtakatifu. Tuliweza kujifundisha katika kipindi kilichopita kwamba dhambi na makosa ya wanadamu walipofanya, wakati mwanadamu wa kwanza baba yetu Adamu na Hawa walipofanya, waliasi, roho za mwanadamu, roho ya mwanadamu ikafa, ikatengana na Mungu. Lakini mtu anapompokea Yesu Kristo, yeye anafanyika kuwa kiumbe kipya. Mungu humhuisha, analeta uzima mara nyingine. Na neno lake Mungu linasema tazama, tuweze kuangalia mapya haya ambayo yamekuwa. Katika kipindi hiki tunaangalia tuweze kutazama mapya haya ambayo yamekuwa ni gani. Maana neno lake Mungu linasema katika kitabu cha Yohana mlango wa 3 mstari wa 6, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwa hivyo tunaposema kuzaliwa katika ufalme wa Mungu ni roho ambayo Mungu huifanya mpya. Je, neno lake Mungu lasema Yeyote aliye ndani mwa Yesu Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ningependa tuweze kujadili neno lake Mungu linaposema ya kale yamepita, je, inamaanisha nini? Ni sehemu gani au ni nini inatendeka ambao huondoka, ambayo inasababisha mwanadamu kuwa kiumbe kipya? Katika kitabu cha Warumi mlango wa 6 mstari wa 4, sikiliza vile neno lake Mungu linavyosema kwamba basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Nisikilize, ili wewe uweze kuhesabiwa kuwa mwenye dhambi, ulikuwa katika viuno vyake Adamu na Hawa, wazazi wetu wa kwanza. Ili Mungu atuzae katika ufalme wake, alituchagua katika Kristo Yesu. Hivyo ndivyo kitabu cha Waefeso kinavyosema, tulichaguliwa katika Kristo Yesu. Kwa hivyo tulikuwa katika Kristo Yesu wakati ambapo Mungu alikuwa anatuchagua. Ilibidi Mungu atuweke katika Kristo Yesu ndio aweze kutuchagua. Kwa hivyo neno lake Mungu linasema basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake. Kwa hivyo Mungu alituzika tulipozaliwa katika ufalme wa Mungu, tulikuwa katika Kristo. Kristo alipozikwa tulizikwa na yeye. Maandiko yanasema kwa njia ya ubatizo. Kuna ubatizo aina mbalimbali ambao Biblia inaongelea. Kuna ubatizo wa maji, ubatizo ambao Musa aliweza kubatiza. Maandiko yanasema wana wa Israeli walibatizwa katika ubatizo wa Musa, na pia tunapookoka tunabatizwa katika mwili wa Yesu Kristo. Kwa hivyo mtu anapookoka anabatizwa katika mwili, kuingizwa katika mwili wa Yesu Kristo. Kwa hivyo tulibatizwa katika mauti yake, katika mauti ya Yesu Kristo, kusudi maandiko yanasema alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wake wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa hivyo kuna maisha mapya ambayo Biblia yaita upya wa uzima. Mtu anapompokea Yesu Kristo, kuna maisha mapya ambayo anapokea. Hayo ndiyo maisha ambayo Mungu anataka tuweze kuenenda ndani. Andiko yasema katika kitabu cha katika mstari unaofuatilia kwamba kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika naye katika mfano wa kufufuka kwake. Tuliunganika na Yesu katika mfano wa mauti. Yesu alifanyika dhambi, tuliunganika naye, tulikuwa mmoja na yeye katika dhambi. Yeye alifanyika dhambi, tuliunganishwa na yeye katika mauti. Ili atukomboe, ilibidi tuunganishwa na yeye. Alichukua sehemu yetu, kama vile maandiko yanavyosema, katika mfano wa mauti yake, kadhalika tutaunganika na yeye kwa mfano wa kufufuka kwake. Kwa hivyo vile Yesu Kristo alivyofufuka, ndio hivyo wewe na mimi utambulisho wetu unabadilika katika roho, katika kufufuka kwake. Hiyo ndiyo tunayojadili katika somo hili, kuweza kuelewa ya kale haya ambayo yamepita ni gani. Neno lake Mungu linasema hivi, mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Sikiliza neno lake Mungu lasema hivi, tukijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa. Kwa hivyo ni vizuri tuweze kuelewa ya kale yamepita. Sehemu ambayo inasababisha mwanadamu kutenda dhambi ilikuwa ni roho. Mwanadamu wa kwanza Adamu na Hawa walipotenda dhambi, roho za wanadamu ziliweza kufa, zilitengwa na Mungu, zikawa zimekufa. Tunasema katika Biblia neno kufa haimaanishi kuendelea kutokuishi, bali ni kutengwa. Kwa hivyo mwanadamu alijitenga na Mungu, na Mungu ni roho, huhusiana na mwanadamu katika roho. Wakati roho ya mwanadamu ilipotenda dhambi ilikufa, lakini katika ulimwengu wa roho hakuwezi kukuwa na nafasi ambayo ni tupu. Mwanadamu alipoasi na akaweza kuweza kutenda dhambi, na mwanadamu akaweza kutengwa na Mungu kwa sababu ya dhambi ambazo aliweza kumtii yule Ibilisi, mwanadamu aliweza kuchukua asili na tabia ya shetani, na utu wa mwanadamu ukawa umekufa. Maandiko yasema tukijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye. Kwa hivyo kitu kinachosababisha mwanadamu kutenda dhambi ni utu wa kale. Tunaposema aliye ndani mwa Yesu Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Ni nini ambayo hupita? Utu wa kale huondolewa katika maisha ya mtu anayempokea Yesu Kristo. Ndio maandiko yanasema tukijua, ni vizuri kuweza kujua utu wa kale huondolewa, unasulubishwa pamoja na Yesu Kristo msalabani. Yesu husulubisha utu wa kale, ama anasulubisha utu wa kale wakati mtu anapompokea Yesu Kristo. Tukijua, ndio hivyo neno lake Mungu linasema mkijua, ni jambo la kuweza kufahamu neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi. Kwani ni neno la Mungu linasema mwili wa dhambi ubatilike. Sikiliza vile neno lake Mungu linasema, mwili pasipo roho imekufa. Kitu kilichosababisha mwanadamu kutenda dhambi ni utu wa kale. Kristo anaposulubisha utu wa kale, mwili huwa sasa hauna uwezo kuendelea kutenda dhambi, kwa sababu kitu kilichosababisha mwili kutenda dhambi kimesulubishwa, ambacho ni utu wa kale. Kwa hivyo Mungu husulubisha utu wa kale, na kwa hivyo roho iliyosababisha mwili kutenda dhambi imeondoka. Kwa hivyo mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Kitu kilichosababisha mwili kuenenda katika uzinzi, usherati, uaji na maasi yote tunayoweza kuitaja kimeondoka, utu wa kale. Hivyo twasema utambulisho wetu hubadilika wakati mtu anapompokea Yesu Kristo. Ni katika kusoma hili neno lake Mungu tutaweza kugundua utu wetu wa kale uliondolewa. Sehemu iliyokusababisha wewe kutenda dhambi imeondolewa. Hauna dhambi, haistahili iwe na uwezo juu yako kama Mkristo. Kwa sababu gani? Sehemu iliyokusababisha wewe kutenda dhambi imeondolewa. Mwili wa dhambi ubatilike. Kwa hivyo mwili uweze kuongozwa na maisha mapya. Tazama, yote yamekuwa mapya. Mungu huuisha roho ya mwanadamu, uzima upya huja ndani, kama vile tulivyosema katika mstari wa Warumi mlango wa 6 mstari wa 4, sehemu ya mwisho inasema tuenende katika upya wa uzima. Kuna maisha mapya yanaingia katika mtu anapompokea Yesu Kristo, ambao Biblia inaita upya wa uzima. Hiyo ndiyo Mungu angependa wewe kama Mkristo kuenenda ndani. Utambulisho wetu wapendwa ulibadilika wakati tulipompokea Yesu Kristo, na hivi ndivyo tunavyojadiliana katika somo hili kwamba Kristo Yesu aweze kuingia katika maisha yako, uweze kuelewa utambulisho wako umebadilika wakati wewe unapompokea Yesu Kristo, na uweze kuenenda katika njia inayompendeza Mungu. Jiunga nami katika kipindi kijacho tunapoendelea kujifundisha mengi kuhusu kujitambua, kujielewa, utambulisho wetu katika Kristo Yesu. Mungu akubariki unapojifunga nami katika kipindi kijacho.